Swali langu kwa shekhe, mimi ni mwanafunzi ambaye najifunza masomo ya dini, lakini kwamba nimekuwa nikiona katika misikiti mbalimbali tunayofanya ibada kunakuwa na utaratibu wa kusoma khutba khatibu alafu kusalisha imamu mtu mwingine, yani khatibu ni mwingine na imamu anayesalisha ni mwingine. Kwa ufupi wa yale ambayo niliojifunza kwamba wakati wa Mtume ilikuwa ni Mtume mwenyewe ndiye anayekhatib na ndiye anayesalisha. Sasa nahitajia usahihi wa haya ambayo tunayoyafanya, nikiwa miongoni mwa hao ambao huwa tunatoa hutuba katika baadhi ya misikiti alafu maimamu wengine wanakuja wanasalisha. Kwa hiyo ni hilo swali langu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, mmesikia swali ya kijana huyu kauliza, yeye anashangaa kwa nini khatibu anahutubu alafu anasalisha mtu mwingine. Kwanza iko kaida katika fuqaha, maana huyu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye anahutubu na yeye anasalisha, sio hivi? Na sahaba alikuwa kama anahutubu Abu Bakar au Umar, yeye anahutubu yeye anasalisha, hawaambi mtu mwingine asalishe. Je, kama mtu amehutubu yeye na kasalisha mtu mwingine, je, hii ni bid'a? Sio hivyo unakusudia? Naam, sio bid'a. Mtume Muhammad, ulama wanasema kila kitu cha Shaaban Mtume amefanya mujarrad al-fi'l, sio lazima. Mtume kila kitu amefanya tu, kufanya kwake tu sio wajibu, sio lazima ufanye kama yeye. Natoa mfano. Kijana unaitwa nani? Jina lako wewe? Ibrahim. Umeshasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume kila anaoga janaba kwanza anastanji, anaosha mkono, anachukua wudhu, tunakuwa hii. Alafu anakuja kumwaga ile nyingine kichwa, ingine upande wa kulia. Yani alikuwa haachi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unajua hivi hadithi? Wewe unaoga hivi kila siku? Bora kakhalifu vitendo wa Mtume. Basi wewe unaleta bid'a. Sasa ulama wanasema kitu Mtume kafanya tu, kufanya kwake tu sio maana yake lazima kwetu. Sasa umeelewa sio? Ile kitu kingine Mtume kafanya inaonekana kama sala wajibu kwake tufanye kama yeye. Sasa hii ulama wanasema fuqaha, kusalisha khatibu, kusalisha mtu mwingine na khatibu asalishe, hamna shida. Mtume alikuwa anafanya hivi, kudumu naye kufanya hii sio maana yake kwenda kinyume umeleta umeingia dhambi. Hujaingia dhambi. Nimetoa mfano si hivi. Ni kitaka kusoma soma kitabu Imam Nawawi Adab Hamalat al-Quran, ametoa hii na fuqaha wote wametaja hii. Kila Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya kitu, kufanya kwake tu, sio Kiswahili yangu inaeleweka. Mtume kile fi'li yake ni wajibu, lakini kufanya tu haonyeshi dalili nyingine ni lazima, sio maana yake lazima. Mtume alikuwa anapenda mbuzi mkono tu anakula. Kama leo mtu hali mbuzi anasikia allergy, haja khalif sunna Mtume sallam. Kwani hii ni chakula au ni ibada? Ni sunna ada, sunna kawaida na sunna ibada. Sasa kifupi, kusalisha khatibu, kutoa khatibu khutba, kusalisha mtu mwingine kama mtu na heshima yake au yeka choka, hamna shida. Muhimu madhumuni watu awasali sala zao na Jumaa ishe tu, hakuna shida wala hakuna tatizo. Ulama wa fuqaha wote wametaja hii katika kitabu al-Fiqh, angalia Imam Nawawi, Ibn Hajar, Ibn Qudama, wote wametaja ni mambo hii inshallah. Swali ya pili.